Asifiwe Yesu. Mambo yenye inaendelea katika TV na kila mahali, watu wakisema Yesu amesema, tunawathibitishia kwamba si Yesu anasema. Usije ukasema hukuambiwa. Wanafunzi ya Yesu waliyanena. Tunaenda kitabu cha Petro wa pili 2:1-3. Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika watu kama vile kwenu kutakavyoondokea, na wengi watajipatia ufisadi wao, na kwa njia ya kweli, njia ya kweli itatukanwa. Na katika kutamani watajipatia faida kwenu kwa maneno yaliyotungwa, watajipatia faida kwenu. Na ndio unaona sasa kila mtu anaenda kuanza kanisa, kimbia kwa TV kuanza kusema Mungu amesema leta. Huyo si Yesu alisema, watajipatia faida kwenu. Petro alisema hiyo maneno, alihubiri hiyo maneno. Tunaenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 4:8 inasema, wamekwisha kushiba, wamekwisha kupata utajiri, mumemiliki pasipo sisi. Laiti mungemiliki na sisi nasi tumiliki pamoja nanyi. Wanaona wamejipatia faida, wamemiliki pasipo wanafunzi wa Yesu. Tunapoenda katika kitabu cha Wakorintho wa pili 11:7-8 nasema nini? Je, 7 mpaka 8 nasema, je, nilifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe? Kwa sababu nilihubiri injili ya Mungu bila ujira. Niliwanyang'anya makanisa mengine mali yao, nikitoa posho langu ili niwahutumie ninyi. Alihubiri injili ya Mungu bila pesa. Makanisa walihusunika sana, waliona vibaya sana, kwa sababu aliwanyang'anya watu ndio mali. Kanisa ikijaa watu ndio mali, na hiyo mali wanatumia vitabu ya Torati, si ya Yesu. Mtumishi wa Bwana alipokuwa akihubiri alinyang'anya makanisa mengine mali yao. Ndiposa unaona injili kama hii inapohubiri hivi, watu wa makanisa, watu wasiojua injili watasema kwamba uko na haribu watu. Tunapoenda katika kitabu cha Marko 13:5, Yesu akaanza kuwaambia, jihadharini wasiwadanganye. Wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ndiye. Jihadharini na watu kama hao, kwa sababu watu wamekuja makanisani, wamemiliki makanisani. Mtu anaenda kufungua kanisa, anaweka mitandao, anaenda kwa TV, wengine wanachukua mafimbo, wengine wanasema sijui nini, maji ya upako, wengine wanasema vunja madhabahu. Ni njia ya kulaghai watu. Yesu hakusema maneno kama hiyo. Na kama mtu anaona mimi nahubiri vibaya, adhibitishe katika maandiko wapi penye Yesu alikaa mkutano akaweka hiyo bakuli ama sahani, dunia mzima ielewe hii injili inayohubiriwa kwa makanisani na kwa TV si injili ya Yesu Kristo. Tafuta injili ya Kristo ilifichwa wapi? Hubiri kanisani injili ya Kristo yenye imeandikwa, si kuandikwa vitabu ya Musa. Vitabu ya Musa ilikuweko, hatukatai. Torati ilikuweko, hatukatai, lakini ilipitwa na wakati. Si wakati wa kunyanyasa watu wako na shida, wako na tabu, wako na mahangaiko, dunia mzima mnatangaza kwamba Yesu alisema. Hiyo si injili ya Yesu. Tunasema hatukuambia, hatukuhubiri. Mbarikiwe sana.